Hello ndugu zangu wa Tanzania, leo nina vitu vichache nataka tuzungumze, lakini sana nataka tugusie kwa wasanii wetu hawa wa Tanzania ambao tumekuwa tukiwatuhumu kila siku. Sasa shida yao imeanzia wapi? Kwa Wakristo nadhani wataangalia kitabu cha Isaya 14:12. Hapa inaongelea ustar, ambao sisi hapa tunasema wasanii wetu mastar, masuperstar. Utaona jinsi gani ambavyo kule kwenye Isaya nyota imezungumziwa kwa mfano wa Lucifer. Kwa sababu Lucifer ametajwa kiunabii kwenye kitabu cha Isaya. Sasa utajua kabisa kwamba mtu akishakuwa star ni sawa na ile nyota ya asubuhi ambayo imetajwa kwenye kitabu cha Isaya ikimzungumzia Lucifer ambaye ni shetani. Sasa usije ukategemea siku zote shetani kutenda mambo mazuri katikati ya watu wema. Shetani siku zote anataka vitu vya uharibifu. Lucifer alikuwa ni malaika mwimbaji ambaye tunaweza nikasema ni baba wa muziki kwa sasa. Ndio maana wanamuziki ikitokea kitu chochote ambacho kinaumiza maisha ya Watanzania wenzao hawawezi kuzungumza kwa sababu ni kazi ya ibilisi tu inafanyika. Kwa hiyo hawawezi kuacha kusapoti kazi ya maumivu inayosababishwa na fikra za kishetani, kwa sababu fikra za kimungu hazipo kwenye mateso, hazipo kwenye maumivu, hazipo kwenye kukandamiza watu. Ila ukiona mtu anafanya vitendo ambavyo ni vya kutoa machozi ya wanadamu wenzake, huyu yupo chini ya mfumo wa shetani. Kwa hiyo tusiwashangae wasanii wa muziki wanaoimba, baadhi ya wasanii wa muziki wanaoimba kupongeza watu wale ambao wanatesa watu na kuumiza watu. Hawa mfano wao upo kwenye kitabu cha Isaya. Mtu atasema sasa, mbona kuna wasanii wengine wa muziki wanaimba nyimbo za kuwaimbia Chadema? Hakukuwahi kuisha wanamuziki mbinguni, lakini na kule bado watu wanaimba na kusifu. Malaika hao wapo wa kuimba nyimbo takatifu, wapo wanaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo hawa watakuwa miongoni mwa hawa ambao wanaendelea kupigania haki. Yoyote anayetenda jambo jema, anatenda mema ya kumfurahisha Mungu. Kwa hivyo iko hivyo wajukuu wa Lucifer hao. Ndio maana unaona kila msanii anahisi niwe huku niwe huku, hawezi kupambania haki. Sasa tukiachana na huko, ni washauri tu mnaokwenda kutiki wagombea wenu wanavyokuja kunadi sera zao, waulizeni maswali kwamba ukiondoa masuala ya mabarabara na nini nini kingine, mpango wako ambao ni mkakati wa kututoa hapa tulipo nje ya hizo barabara, hospitali, maji na kila kitu ambazo zimekuwa hadi uchwara za kila siku. Nini kingine unakwenda kufanya? Tukitoka hapo tuwazungumzie watu wa usalama wa taifa. Ni washauri tu. Najua mna akili sana na ninyi mnafikiria kuwa mna akili sana na nadhani mtakuwa nazo. Sasa ningewaongezea matumizi kidogo ya hizo akili mlizokuwa nazo, badala ya kufuatilia, kudhibiti, kukamata, kuumiza kwa ajili ya watu fulani, mngetumia uwezo wenu wa mafunzo kutafuta ubunifu nje ya nchi, ni namna gani mtalisaidia taifa lenu, badala ya kusaidia watu wachache kutengeneza maumivu. Sasa mnaweza mkaona TAKUKURU nimeona wanatumatuma message kwenye simu kwamba usimpigie, usipige nani, usilaghaiwe na pesa kupiga kula. Lakini je, mmefuatilia mchanganuo wa fedha zinazoendelea kutolewa? Mmefuatilia michanganuo ya baiskeli zilizotolewa? Mlifuatilia michanganuo ya pikipiki zilizotolewa kwenye kipindi hiki? Vitu kama hivyo mmevifuatilia? Jifunzeni kwamba mmeapa kuwa wazalendo wa taifa hili, kulinda mali, kulinda nafsi za watu, kulinda Watanzania wenzenu. Tumieni nguvu hiyo kulinda kweli kweli, si kulinda baadhi ya watu. Kuna watu nakutana nao wakuta mtu alikuwa na, hebu fikiria mnakuwa na taifa ambalo lina mtu anaweza akapora labda bilioni 306. Anapelekwa mahakamani, anakutwa na hatia, afu anaambiwa alipe bilioni 26. Mnaweza mkatafakari kwamba tuko wapi? Bilioni 306 kaiba, kakutwa na hatia, anahukumiwa alipe bilioni 26. 300 toa 26 sasa. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tuko kwenye kundi ambalo tunaonekana hatuna uwezo wa kufikiri. Lakini ni wasihi viongozi. Ni wasihi viongozi wa dini, Ninyi mna uwezo wa kupandikiza imani ambayo inaweza ikaleta ukombozi. Sasa juzi nimemsikia Bwana Josephat Gwajima ametoa siku 10 kwamba endapo makanisa yake hayatafunguliwa ataongea kitu kitakachomfanya kila mtu astaajabu. Ina maana kumbe kuna kitu kipo sirini ambacho Watanzania hatukijui. Endapo tukikijua kinaweza kikaleta mustakabali wa hapa tulipo na wapi tunakwenda. Gwajima anakijua, ila ametoa ombi, sio agizo, ombi kwamba anaomba makanisa yafunguliwe kabla ya siku 10. Baada ya hapo kama yatakuwa hayajafunguliwa atatamka hilo neno. Sasa swali la kujiuliza ni moja tu kwamba vipi wakifungua makanisa Watanzania tutaendelea kuwa gizani na wewe utaendelea kuwa mwelevu, au hata baada ya makanisa kufunguliwa utasema? Kwa nadhani tufikie hatua kama unaamua kupambania haki za watu, kufa kwa ajili ya watu. Yesu hakuwa mnafiki ambaye wewe unamhubiri. Alikuwa anasema kila kitu kwa ukweli. Alikuwa anatoa mifano hai na watu wanapona kwa mifano ile hai. Kwa hiyo tunaomba tu baada ya hizo siku 10 kama itatokea makanisa yako yakaachiliwa, pia utuambie hicho kitu ili tujue mustakabali wa taifa letu. Niwatakie mapumziko mema ya weekend hii, lakini tusisahau tukakuze akaunti yetu ya YouTube, tukasubscribe. Muda si mrefu sitakuwa nikiposti video hapa tena, tutakuwa tunaposti kule mahojiano na watu mbalimbali, wazalendo mbalimbali, tutakuwa tunafanya kwenye akaunti ile kule. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu vingi na kutakuwa na somo kubwa la katiba ambalo masuala ya katiba, sheria na vitu kama hivyo tutakuwa tunaweka kule, lakini tutakuwa tunapokea maswali kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti ambao maswali yao tutakuwa tunayaandika alafu yanajibiwa kwa namna ya mahojiano. Sasa hizo mtakuwa hampati hapa YouTube, I mean mtakuwa hampati hapa TikTok tena. Mtakuwa mnazipata kwenye channel ya Nkobe 1 TV. Link ipo hapo juu kwenye account hii, unaweza kugusa link ikakupeleka au kaandika Nkobe 1 TV ikakupeleka YouTube moja kwa moja. Kule kuna video nyingi sana zinazoelimisha vitu vingi. Unaweza ukaenda ukaangalia. Kama hauna muda wa kuangalia utasubscribe, alafu maisha mengine yataendelea hapo baadaye. Usio unapitwa na mazungumzo mengi ya mashujaa wapambania haki. Muwe na siku njema, niwatakieni weekend njema. Mungu awabariki Watanzania wote.